Daniel Kitua anayefasiri katika meza yetu ya lugha ya ishara ni Evelyn Wangui. Moja kwa moja sasa tuelekee katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kushirikiana na wadau katika sekta ya uchukuzi na usalama barabarani wameanzisha kampeni maalum kabisa ya usalama barabarani ili kukabiliana na visa vya ukiukaji wa sheria, hatua inayochangia ongezeko la ajali katika kaunti ya Mombasa. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Boniface Musangi kwa taarifa kamili.
Naam, shukrani sana Kituu. Basi ukiwa studioni hapo Nairobi, kaunti ya Mombasa, hii leo ni maswala tu ya usalama barabarani, na hapa leo tu katika afisi za serikali ya kaunti ya Mombasa, hawa maafisa wa kuweza kuhakikisha wanadumisha usalama barabarani, inspectorate, tayari basi wameweza kupokea vifaa mbalimbali kuweza kuhakikisha basi wanaimarisha ile kampeni ya usalama barabarani ili kuweza kukabiliana na ongezeko la ajali. Bila kupoteza wakati, nitaweza kuongea na waziri, niko naye hapa na pia maafisa mbalimbali watueleze pengine kampeni hii inakusudia kufanya kitu gani katika kaunti ya Mombasa. Waziri, hujambo? Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja ya runinga K24. Pengine hii leo hapa mmeweza kupokea nini na hii kampeni ya kuweza kuimarisha usalama barabarani mnaichukuliaje?
Asante sana. Hapa tumepokea bidhaa kadhaa ambazo zitatufaa sana kwa kudhibiti ama kuimiliki barabara zetu na kuzifanya ziwe salama. Hapa tuna hizi tunaziita traffic cones, zikiwa pamoja na hiyo taa. Tuko na reflectors hapa na tuko pia na zile tunaita ni zile laptop za kisasa za kutusaidia katika ile data management. Zile data tunazozipata kutoka barabarani tunafaa kuzi synthesize na kuziweka katika hali ambayo inaweza kueleweka. Na hapo awali pia tuliweza kupata zile speed guns ambazo zitatusaidia zaidi kwa kudhibiti ile mwendo katika barabara zetu. Maana tumeona kuwa kuna watu, tabia za watu, barabara inapokuwa mzuri, imejengwa iko sawa, sasa tunaanza kuendesha kwa spidi zilizo juu. So hizi zitatusaidia kudhibiti mwendo na pia kufanya barabara zetu ziwe salama. Na tunajua kuwa kwa ushirikiano wa karibu vile tumekuwa nao na traffic department, timu yetu ya inspectorate ama traffic department iko chonjo na itahakikisha barabara zetu ziko salama.
Asante sana waziri. Waziri, tupate pengine afisa huyu wa usimamizi wa trafiki hapa. Hujambo, unaitwa nani? Tueleze pengine kwa sasa hali ya usalama barabarani na hivi visa vya ajali zinavyofanyika hutokana na vitu gani haswa?
Asante sana. Kwa majina naitwa George Kashimene, Regional Traffic Enforcement Coast. Hiyo ajali ambayo zinatokea hivi inasababishwa na vitu kama tatu nne. Kwanza, overspeeding, ambayo sasa tukiwa na hizi mashini tutajua, tutahakikisha hakuna overspeeding. Ya pili ni ulevi, ambayo ulevi pia tuko na breathalyzers za pombe, hizi za kupima pombe. Kwa hivyo nafikiri tutakabiliana kwa sasa kwa mambo ya speed na mambo ya ulevi Mombasa.
Pia vile vile suala la usalama barabarani, pengine kuna wale watu wanaotembea kwa miguu barabarani, mna wito gani kuhusiana na suala zima la usalama kwao?
Ningependa pia kuambia pedestrian kwamba ni lazima pia wafuate sheria ya barabara, wasivuke tu barabara bila kuangalia, waone pahali ambayo imewekewa mtu kucross across hapo, lakini sio kuvuka kila pahali barabara. Na unapovuka barabara lazima pia uwe careful, usivuke tu kienyeji namna hiyo.
Changawa, tumekuwa mdau mkubwa katika masuala haya ya usalama barabarani na pia vile kuweza kuhakikisha basi ajali zinapungua. Unazungumzaje wewe pengine vifaa hivi ambavyo vimeletwa hapa na serikali ya kaunti, kwa sasa nyinyi mtaweza kutekeleza hatua gani kuweza kuhakikisha mnadhibiti ongezeko la ajali barabarani?
Asante sana. Kwanza tunashukuru kwa vifaa hivi ambavyo tumepata ambavyo vitasaidia traffic marshals wetu hapa Mombasa County kuhakikisha kwamba tunafanya kazi bila matatizo yoyote. Kwa mfano, cones zitatusaidia kama ni usiku tumefunga barabara, kwa hivyo kama kuna gari lolote linakuja na vile zina reflect na taa zinawaka, wataonea mbali na watajua kuna kitu fulani kinaendelea. Kwa hivyo generally tunashirikiana na National Police Service kuhakikisha kwamba mji wetu usalama barabarani tumeudhibiti.
Nimeweza kuona mdau mkubwa ambaye amehusika katika kuleta vifaa hivi. Pengine kama unaweza songa tu karibu mimi hapa, pengine na naona pia ni mrefu kiasi, songa nyuma tu one, just a step back. Huh? Just tell us your name and why you decided to donate this equipment here in Mombasa.
So my name is Marcin Flieger from the Global Road Safety Partnership. So this donation is the part of the Road Policing Capacity Building Program, where the Global Road Safety Partnership is training the police officers and the inspectors from the Mombasa County Inspectorate to enforce the traffic law. But we also conscious about this that the technical support is also necessary. This is why we decided to donate the laser speed measurement devices in the last month. And today we are donating the additional equipment, which are the laptops to collect the data, and also the equipment what will be used for the setting up the safety checkpoints, like the cones, lights, and also to thinking about the officers and inspector health and safety. We are going to deliver and donate the cones and lights, and the high visible jacket. So I'm pretty sure that this equipment will help the Kenya Police Service here in Mombasa and in Mombasa County Inspectorate to enforce the law in the safe way and very effective way.
You've brought equipment here. Will there also be training to ensure that they are being used effectively?
Yes, so as I mentioned, the main aim of the Road Policing Capacity Building Program is to train the officers and inspectors how to effectively use the equipment and how to effectively enforce the law. So this is our main area of the work. So we are sharing the good international experiences, what could be adapted here in the environment, here in the situation in Mombasa. The technical support, this equipment is the additional element of our work, of our program, and I'm pretty sure that putting all those elements together, I mean the knowledge, what we are sharing, plus donated equipment, we will be together, we'll be able to reach the main aim of our program, which is to reduce the crashes and the most important thing, to reduce the fatalities on the Mombasa roads.
Tukimalizia tu kiufupi, tusonga tu hapa. Kaka, tuelezee pengine kaunti ya Mombasa sasa sekta ya trafiki barabarani inspectorate iko hali gani kupitia vifaa hivi? Mnaona huenda mkaimarisha usalama?
Kwa majina anaitwa Yusuf Mohamed Yusuf, ndio County Traffic 1, County Commander, County Inspectorate Mombasa. Mwanzo ningesema kuwa mgeni ndo mwenyeji haponi. Tuwashukuru sana wafadhili wetu kwa kutuletea msaada huu, na si msaada wa mavazi tu, pia tumepata elimu kubwa na tumeendelea kupata elimu, na sababu kuu ni kuhakikisha kwa wananchi wetu, magari pamoja na wanaotembea kwa maguu ama pedestrian, wanaenda salama salmini majumbani kwao na kurudi majumbani kwao salama salmini. Kwa hivyo kwa vifaa hivi ni motisha mwanzo. Tumeona kuna watu wametambua juhudi zetu na bidii zetu na wamekuja kwetu sisi kutuonesha kuwa wako pamoja na sisi, na sisi hatutowata nyuma wala hatutowavunja katika juhudi zao. Tutawaonesha kuwa na sisi tuko pamoja na wao na tutahakikisha kwa usalama unaendelea kuwa mzuri, na pia barabara zetu tutahakikisha kuwa watu wanaweza kusafiri katika safari zao bila pingamizi yoyote, na yoyote ambaye atakuwa anajaribu kutuzuia ama anakataa kufuata amri na sheria, mkono wa sheria wa serikali uko juu yake.
Basi ni wadau tu hawa ambao wameweza kufika hapa kuweza kuzungumza kauli yao kuhusiana na suala zima la vifaa hivi, lakini nitakuwa sijatenda haki wapo sitakuonesha vifaa vyenyewe, kwa sababu huenda mkasema pengine huenda ikawa ni taarifa tu ama ni mambo ya story tu za wenye watu husema story za jaba, ila kwa sasa basi ni vifaa tu ambavyo vimeletwa hivi vinavyotumia nguvu za sola kuweza kuhakikisha basi wanaweza kutekeleza usalama barabarani na pia vile vile kuhakikisha wanashirikiana pakubwa na maafisa wa trafiki basi kuweza kuhakikisha wanadumisha usalama na kuhamasisha umma kwa upana. Sina mengi kutoka kaunti ya Mombasa. Mie jina langu naitwa Boniface Msangi, kwako studio.